Uhuru Kenyatta, the former president, aliiba pesa hii Kenya more than 6 trillion shillings wakiwa na Ruto. That same Uhuru Kenyatta ako na 4 cabinet ministers ndani ya cabinet. That same Uhuru Kenyatta has a bank called NCBA whose biggest client is government, and it registered the highest profit the last financial year. Ako na waziri wanne ndani ya serikali na bado ndani ya upinzani ako na watu wawili, Eugene Wamalwa na Fred Matiang'i. And you want to change this country, yet the source of the problem wants to be solution to the problem. How can Uhuru change Kenya? He cannot. He has benefited from this Kenya the way it is. Why would he want to change it? Why would he want it? It will threaten his business interests and that of his family. He cannot want Kenya to change. But nyinyi mnasema, oh, Uhuru atatupea pesa, atatusupport, pesa yake ndio tutatumia kufanya campaign tubadilishe Kenya. Mubadilishe Kenya gani? Which country? Yet the Uhuru you are talking about is doing business with Ruto. The Uhuru you are talking about is relying on Ruto to make sure that kesi ya ICC isirudi. Usiku wanafanya siasa na Ruto, mchana akiingia kanisani mnapiga makofi, mnasema hey, unye ongea, then he speaks against Ruto, alafu mnabebwa ujinga. Fellow Kenyans, msipochanuka mtachanuliwa.